Wapendwa, nawakaribisha katika jina la Yesu Kristo. Natumai kwamba mumekuwa na siku njema. Mwenyezi Mungu amewalinda, amewapigania, amewaongoza, amewabariki kwa njia moja au nyingine. Nami namshukuru Mungu kwa kila jambo. Ni Mungu ambaye ni mwaminifu siku zote. Ni Mungu ambaye hututakia mazuri siku zote. Ni Mungu ambaye hafurahii kuanguka kwetu, hafurahii mateso yetu, hafurahii kifo chetu, hafurahii kulia kwetu. Ni Mungu aliyejaa fadhili, neema na rehema nyingi. Bwana asifiwe sana. Nahitaji tuombe nanyi ninapoenda kulileta neno la Mwenyezi Mungu ambalo amependelea kwamba litujenge siku ya leo, mimi na wewe. Tuamini na tuombe. Baba wetu uliye juu mbinguni, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu zote, uwezo na mamlaka, naliinua jina lako, nalitukuza Baba, ni kwa ajili ya uhai, ni kwa ajili ya nguvu zako na upendo wako wa dhati ambao Bwana umeuonyesha juu ya maisha yetu. Baba, umetulinda, umetuwekea ulinzi, Baba umetubariki, umetulisha, umetunywesha, umetuokoa Bwana. Nasi Baba tunasema tu ni asante. Usiku huu Bwana, tunapoenda kujifundisha neno lako, naomba Roho Mtakatifu Baba akashuke na kutawala, akatusaidie Bwana kujielewa na kujirudia Baba, tukapate Bwana kuacha kila uasi, tukaache njia mbaya, na Baba tukafanye mapenzi yako, kwamba Baba tukapate kuishi. Baba, tufufue mahali ambapo tulikufa katika dhambi, tukakufa katika makosa. Bwana majeshi, ni wakati ambapo tunahitaji kufufuka tena, maana umesema kwamba na mwenye haki akigairi kufanya mabaya na tende mema, basi ataishi. Asante Bwana, ni kwa ajili ya kila jambo, na kataa kila nguvu za giza ambazo zinaweza zikaleta kuchanganyikiwa, kutoelewa neno lako, zipate kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeamini kwamba umeanza kutuhudumia na ni kwa jina lako nimeomba, amen. Wapendwa, Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwema. Natamani uwe na Biblia yako mahali, tufungue nanyi pamoja katika kitabu cha Ezekieli mlango wake wa 18 kuanzia 1. Napenda kwamba tujifundishe huu mlango wote mzima kuanzia 1 hadi mwisho. Mlango huu wa Ezekieli 18 umebeba kitu kizito ambacho ni lazima tukitilie maanani ndiposa tuishi. Tusipofanya hiki kitu hatuwezi tukaishi. Hata tujapokuwa na sura nzuri, tujapokuwa na mali, tujapokuwa na chochote kile ambacho tunaweza kuwa nacho, na tukose kutilia maanani haya maandiko ambayo yamebebwa katika hiki kitabu cha Ezekieli mlango wa 18, hatutaweza kuishi. Bwana asifiwe sana. Fungua nami kitabu cha Ezekieli. Yesu wewe ni mwema sana, siku zote wewe ni mwema. Ezekieli 18, itasoma kwa imani. Maandiko inasema, neno la Bwana likanijia tena kusema, je, maana yake ni nini hata mkatumia mithali hii katika Israeli mkisema, baba wamekula zabibu mbichi, nao watoto wakatiwa ganzi la meno? Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, Hamtakuwa na sababu ya kutumia tena mithali hii katika Israeli. Tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Bali kama mtu ni mwenye haki na kuyatenda yaliyo halali na haki, hakula juu ya milima, wala hakuviinulia macho vinyago vya nyumba ya Israeli, wala hakumtia unajisi mke wa jirani yake, wala hakumkaribia mwanamke wakati wa kutengwa kwake, wala hakumdhulumu mtu, bali amemrudishia mdeni wake rehani yake, wala hakumnyang'anya mtu mali yake kwa nguvu. Naye amewapa wenye njaa chakula chake na kuwavika nguo walio uchi, ambaye hakumkopesha mtu ili apate faida, wala hakupokea ziada ya namna yoyote. Naye ameuepusha mkono wake na uovu na kufanya hukumu ya haki kati ya mtu na mwenzake. Tena ikiwa amezifuata sheria zangu na kuzishika hukumu zangu, mtu huyu ni mwenye haki, hakika ataishi, asema Bwana wa majeshi. 10 nasema kwamba walakini akizaa mwana aliye mnyang'anyi, mwagadamu, atendaye mambo hayo mojawapo, wala hakutenda mojawapo la mambo hayo yampasayo, bali amekula juu ya milima na kumtia unajisi mke wa jirani yake, na kuwadhulumu maskini na wahitaji, na kuwanyang'anya watu mali yao kwa nguvu, wala hakurudisha rehani, naye ameviinulia macho vinyago na kufanya machukizo, naye amekopesha watu ili apate faida ya kupokea ziada. Je, ataishi baada ya hayo? La, hataishi. Amefanya machukizo hayo yote, hakika atakufa, damu yake itakuwa juu yake. Na kama yeye huyo akizaa mwana, naye ameona dhambi zote za baba yake alizozitenda, akaogopa asifanye neno lolote kama hayo, hakula juu ya milima, wala hakuviinulia macho vinyago vya nyumba ya Israeli, wala hakumtia unajisi mke wa jirani yake, wala hakumdhulumu mtu, wala hakutwaa kitu kiwekwe rehani, wala hakumnyang'anya mtu mali yake kwa nguvu, bali amewapa wenye njaa chakula chake na kuwafunika nguo walio uchi. Tena akiwa ameuzuia mkono wake usimwonee maskini, wala hakupokea faida na ziada, naye amezifanya hukumu zangu na kuzifuata sheria zangu, hata kufa huyu kwa sababu ya uovu wa baba yake, hakika ataishi. Kwa habari za yule baba yake, kwa sababu aliwaonea watu kwa ukali mwingi na kumnyang'anya ndugu yake mali yake kwa nguvu na kuyatenda yasiyo mema kati ya watu, tazama, atakufa katika uovu wake. Lakini ninyi mwasema, kwani yule mwana asiuchukue uovu wa baba yake? Yule mwana atakapofanya yaliyo halali na haki na kuzishika amri zangu na kuzitenda, hakika ataishi. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hatauchukua uovu wa baba yake, wala baba hatauchukua uovu wa mwanawe. Hakika haki yake mwenyewe haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Lakini mtu mbaya akigairi na kuacha dhambi zake zote alizozitenda na kuzishika amri zangu zote na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi, hatakufa. Dhambi zake zote alizozitenda hazitakumbukwa juu yake hata mojawapo. Katika haki yake aliyoitenda ataishi. Je, mimi ninafurahia kufa kwake mtu mwovu? Asema Bwana. Si afadhali kwamba agairi na kuiacha njia yake akaishi? Bali mwenye haki atakapogairi na kuiacha haki yake na kutenda uovu na kufanya machukizo yote kama yale afanyayo mtu mwovu, je, ataishi? Katika matendo yake yote ya haki aliyoyatenda halitakumbukwa hata mojawapo. Katika kosa lile alilolikosa, naam, katika dhambi yake aliyoitenda atakufa. Lakini ninyi mwasema, njia ya Bwana na si sawa. Sikilizeni sasa, enyi nyumba ya Israeli, je, njia yangu siyo iliyo sawa? Njia zenu sizo zisizo sawa? Mwenye haki atakapogairi na kuiacha haki yake na kutenda uovu, akafa katika uovu huo, katika uovu wake aliyoutenda atakufa. Tena mtu mwovu atakapogairi na kuacha uovu wake aliyoutenda na kutenda yaliyo halali na haki, ataponya roho yake, nayo itakuwa hai. Kwa sababu atafakari na kugairi na kuyaacha makosa yake yote aliyoyatenda, hakika ataishi, hatakufa. Lakini nyumba ya Israeli husema, njia ya Bwana si sawa. E nyumba ya Israeli, je, njia zangu sizo zilizo sawa? Njia zenu sizo zisizo sawa? Basi nitawahukumu ninyi nyumba ya Israeli, kila mmoja kwa kadri ya njia zake, asema Mungu. Rudini mkagairi na kuyaacha makosa yenu yote, basi hivyo uovu wenu hautakuwa na uharibifu wenu. Tupilieni mbali nanyi makosa yenu yote mliyoyakosa, jifanyieni moyo mpya na roho mpya. Mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli? Maana mimi sikufurahii kufa kwake afaye, asema Bwana Mungu. Basi gairini mkaishi. Mpendwa, natumai kwamba tumesoma pamoja nawe katika Biblia yako katika Ezekieli mlango wake wa 18 kuanzia 1 hadi mwisho, mstari wa mwisho wake ni wa 32. Maneno yaliyobebwa katika mlango huu ni maneno ambayo unayapasa kuyafanya. Hapa Mungu anasema kwamba na kila mtu haki yake au matendo yake yatakuwa juu ya kichwa chake. Kitambo ilikuwa kwamba mzazi kama angekuwa na dhambi, basi mwanawe angebeba dhambi. Mtoto kama angekuwa na dhambi, basi mzazi wake angebeba dhambi yake, na ilikuwa nimetolewa kama sheria. Bwana asifiwe sana. Hii sheria ilipokuwa imetolewa, basi wakatengeneza mithali kuhusu wazazi kula zabibu mbichi na kuacha ganzi la meno kwa wanawe, ikiwa na maana kwamba wazazi walifanya maovu na wanawe wakabeba dhambi zao. Mungu akaja akaona kwamba sio vyema. Bwana asifiwe sana. Mbona mwenye haki afe wakati ambapo ametenda haki? Mbona mwenye haki afe ni kwa ajili ya mtu aliyetenda dhambi, mtu aliyegairi mazuri? Mungu akasema kwamba na mwenye haki ataishi, bali roho itendayo dhambi ndiyo roho itakayokufa. Bwana asifiwe sana. Roho itakayotenda dhambi ndiyo itakayokufa. Ina maana kwamba yule ambaye hufanya makosa, basi hukumu na itakuwa juu ya kichwa chake. Bwana asifiwe sana. Inatuonyesha nini? Inatuambia kwamba wapendwa, tujihadhari, maana Mungu amesema kwamba yeye hapendi kufa kwa mtu afae. Mungu hafurahii kuona wakikufa, na ndio maana akaweka kwamba na mtu atakapogairi mabaya na kutenda mazuri, basi ataishi.
Hata kama alikuwa ametenda maovu kiasi gani, lakini akuje atafakari, abadilike, basi atapokea kuishi. Akasema kwamba na ataiponya roho yake. Ina maana kwamba kuua na kuponya roho yako kuko mikononi mwako. Ni wewe mwenyewe kuamua kuiponya roho yako ama kuamua kuua roho yako. Mungu anasema kwamba roho zote ni zake. Roho ya Baba ni yake na hata roho ya Mwana ni yake. Roho zote ni za Mungu, maana Mungu ndiyo aliyoziumba. Lakini roho ambayo itakayotenda dhambi basi ndiyo roho ambayo itakufa. Bwana asifiwe sana. Wewe utakapotenda dhambi, jua kwamba msalaba utaubeba wewe peke yako. Mwingine yule hatabeba dhambi yako. Bwana asifiwe sana. Maana roho ile itendayo dhambi itakufa. Mpendwa, jaribu kutafakari sana maandiko haya. Je, umekuwa ukitenda dhambi kwa njia gani? Na je, upo tayari kufa kwa dhambi hizo? Na kama hauko tayari kufa kwa dhambi hizo, basi tafakari, gairi, acha hizo dhambi ambazo ulikuwa unafanya na umrudie Mungu. Maana Mungu akasema kwamba tunaposoma pale mlango wa 30, mstari wa 30, maandiko yanasema kwamba basi nitawahukumu ninyi nyumba ya Israeli, kila mmoja kwa kadri ya njia zake, asema Bwana Mungu. Rudini mkagairi na kuyaacha makosa yenu yote, basi hivyo uovu wenu hautakuwa uharibifu wenu. Bwana asifiwe sana. Rudini. Je, ulikuwa unafanya dhambi? Maana kitu chochote ambacho hakimpendezi Mungu, kitu chochote ambacho hakileti utukufu kwa Mungu ni dhambi na ni uasi. Bwana asifiwe sana. Maandiko yamejaribu hapa kutupa baadhi ya mambo ambayo husababisha mtu kufanya dhambi. Sikiliza kwamba hapa anasema kwamba mtu ambaye hakumdhulumu bali alirudisha mdeni wake rehani yake, hakumnyang'anya mtu mali yake kwa nguvu, amewapa wenye njaa chakula chake na kuvika nguo walio uchi, wala hakumkopesha mtu ili apate faida, wala hakupokea ziada ya namna yoyote. Naye ameepusha mkono wake na uovu na kufanya hukumu ya haki katika mtu na mwenzake. Hayo ndio baadhi ya mambo ambayo unapoyafanya utakuwa kwamba umefanya mambo mazuri ambayo yatampendeza Mungu. Utakapomuona mwenzako anapitia magumu, uende umfariji ama umsaidie kwa njia moja au nyingine, ukose kumdhulumu, basi Mungu atafurahi, utakuwa kwamba umetenda haki. Na kuna baadhi ya mambo mengi utakaposoma Biblia utakuja kujua mambo ambayo Mungu hahitaji yafanyike. Na tunapofanya mambo yale tunafanya machukizo. Na machukizo tunapoyafanya basi Mungu huhisi vibaya. Mungu hukaa na kutazama, anaangalia, mbona huyu anataka kukufa? Akauliza, mbona mnataka kukufa? Mungu hapendi mtu kufa. Mungu hupenda kila mtu aokolewe. Bwana asifiwe sana. Unaposoma katika mstari wa 32, Mungu anauliza kwamba maana mimi sikufurahii kufa kwake afaye, asema Bwana Mungu. Mungu hafurahi mtu afe. Na ndio maana Mungu humpa kila mwanadamu nafasi ya yeye mwenyewe kufanya uamuzi sahihi katika maisha yake. Utakapokuwa kwamba unafanya uamuzi mbaya, basi ni kama unajichimbia kaburi lako, na roho yako ambayo itatenda dhambi itakufa. Lakini utakapogundua kwamba ulikuwa unafanya dhambi, kisha ubadilishe mwendo wako, ubadilishe njia zako na nia zako na malengo yako, basi na umrudie Mungu. Maana amesema kwamba nirudieni mkaishi, hakika utaiponya roho yako.
Nilivyokuwa nimesema kwamba kuua na kuponya roho yako kuko mikononi mwako. Ni wewe kuua ama kuiponya roho yako. Bwana asifiwe sana. Fanya uwezavyo mpendwa kuponya roho yako. Tumefanya dhambi nyingi na bado tungali tunafanya dhambi nyingi, hata kwamba tuko makanisani, tuko wa Kristo, lakini dhambi tunafanya na tutakufa tusiporekebika. Yesu akasema kwamba sio wote watakaoniita Bwana Bwana wataingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yule ambaye hutenda mapenzi ya Mungu. Unaweza kuwa kwamba umeokoka, sikatai, lakini hautendi mapenzi ya Mungu. Unapokutana na mtu ambaye hana uwezo, wenda wazimu wamejaa kote, hauwezi ukatoa hata peni lako ama ukasema kwamba acha nichukue hii tunda, ninunue tunda la shilingi 10 ama shilingi 20 nipeane huyu mtu ambaye amekaa mahali hapa, ambaye anaokota okota uchafu. Unamtazama anaokota uchafu. Bwana asifiwe sana. Unamtazama tu vizuri anaokota uchafu, na wewe uko na peni lako, wewe utanunua pale, utafanya shopping yako ya sapa, kama ni sapa au kama ni lunch, unamwacha pale. Hiyo balance hata kama ilikuwa ya wenyewe, chukua 20 bob, nunua chakula chochote, hata kama ni maandazi, nunua mpe. Atafurahi, na unapofurahi jua kwamba na Mungu anafurahi zaidi. Tusiwe watu ambao tunataka kusaidia watu ambao wanavyo. Bwana asifiwe sana. Nataka niwaambukize tabia fulani ambayo mimi nakuanga nayo. Kama nilikuwa nimepanga kutoa sadaka mahali, na hiyo sadaka niko nayo, na nipite mahali nikutane na mwenda wazimu au nikutane na mtu ambaye hajielewi, huwa nachukua sadaka ile nampa. Anaambia Mungu, nimekutolea sadaka yangu, nibariki. Na Mungu ananibariki. Bwana asifiwe sana. Kuliko niende nikatoe sadaka katika madhabahu ya Mungu, na huenda hiyo sadaka ikose kufanya kazi ambayo Mungu alitaka ifanye. Ni heri nimpe yule ambaye hajiwezi, na nikuwe kwamba nimemtolea Mungu sadaka, na yule mtu afurahi mwenyewe aone chenye ataweza kufanya, kununua. Na kama ni mtu ambaye hajielewi, naenda namnunulia kitu, au nalipa ule mtu amwambia pea huyu kitu fulani. Bwana asifiwe sana. Tunapofanya hivi, tutakuwa tunafanya baadhi ya mapenzi ya Mungu ambayo anahitaji tuyafanye. Bwana asifiwe sana. Wapendwa ambao tunamjua Mungu, wewe pamoja na mimi, nataka tujifundishe kitu kimoja. Zipo baraka katika kusaidia wasiojiweza. Kuna msamaha wa dhambi kwa kusaidia mtu asiyejiweza. Bwana asifiwe sana. Wakristo sisi tuko na tabia ya uchoyo na unafiki. Tunanyimana hata kwa mtu asiyejiweza. Mtu ambaye asiyejiweza akipita pale, tuseme mwenda wazimu akipita kwako ama karibu na mahali ambapo ulipo, unamtoroka. Saa zingine unamkaripia. Are you normal? Yes, kuna wengine ambao ni wasumbufu, sikatai, lakini jua jinsi ya kumwepuka, jua jinsi ya kumrekebisha. Usiwe mtu wa kumpaukia, maana utakapofanya vile, jua kwamba na Mungu hatafurahi na utakuwa umefanya machukizo machoni pake, na roho yako itakufa. Kama ulikuwa mtu wa kufanya mambo, ulikuwa mtu ambaye ungekuwa wa kufanya kitu kizuri mahali fulani, basi roho yako itakuwa imekufa, utabaki mwili tu. Utaanza kufanya mambo yako kimwili, lakini kiroho umekufa. Maana roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Tujifundishe hili kwako na kwangu. Kile ambacho hukuwa unakifanya uanze kukifanya. Nami kile ambacho sikuwa nakifanya na maandiko yameweza kunirekebisha, basi nami nirekebike, nianze kufanya. Wapendwa, Biblia hii sio kwamba sisi ambao tunahubiri tu wakamilifu, lakini neno la Mungu katika Biblia hii hukata mbele na nyuma, hukata madhabahuni na hukata kule ambapo watu wamekaa.
Hukata kwa watumishi na hukata kwa washirika na watu wanaosikia. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu hukata kuwili. Lalikata kwangu, lakata kwako. Ni wewe mwenyewe kuchukua uamuzi na kujirekebisha na kufanya mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana wapendwa. Tuponye roho zetu wapendwa. Turudi kwake Mungu tukaishi. Turudi kwake Mungu tukaishi. Mungu hafurahii mateso yetu. Mungu hafurahii sisi tunaenda kukufa, bali anataka sisi wote tuishi. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, anza kutafakari katika maisha yako. Je, huwa unafanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu? Huwa unafurahisha Mwenyezi Mungu? Bwana asifiwe sana. Jifundishe, anza kutamani kumfurahisha Mungu. Tamani kumfurahisha Mungu mpendwa. Mungu anahitaji sisi kuokolewa. Mungu anahitaji sisi kuishi maisha mazuri. Wacha kwamba tupitie maandiko haya katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu, mlango wake wa 25. Fungua maandiko yako katika Matthew chapter 25, Matthew 25 from 34. Nataka kumalizia mahali pale. Kama kuna Biblia yako pamoja na mimi, fungua Matthew 25 verses 34. Maandiko yanasema kwamba njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nilikuwa na njaa, mkanipa chakula; nilikuwa na kiu, mkaninywesha; nalikuwa mgeni, mkanikaribisha; nalikuwa uchi, mkanivika; nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama; nalikuwa kifungoni, mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Bwana asifiwe sana. Haya ni baadhi ya mambo ambayo yatafanya sisi kuokolewa na kurithi ufalme wa Mungu. Tusipotekeleza haya, hata tuwe Wakristo aina gani, hata tujipende kiasi gani, hata tuombe kiasi gani, hata tusome maandiko kiasi gani, tusipotenda baadhi ya haya mambo, sio kwamba lazima utende yote, baadhi ya haya mambo utakayoyatenda, hakika utaiponya roho yako na tutarithi ufalme wa mbinguni. Wapenda, tujifundishe kitu. Roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Roho itakayogairi maovu na kufanya haki itapona. Tutende mapenzi ya Mwenyezi Mungu tupate kupona. Tutende mapenzi ya Mwenyezi Mungu tupokee uponyaji. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, natumai kwamba umeelewa kitu na unaenda kubadilisha, unaenda kutafakari na kuanza kufanya mapenzi ya Mungu. Utakapopatana na yote ambayo hajiwezi, mpendwa, hapo ndipo kuliko na baraka zako, na hapo ndipo jina lako litaandikwa katika kitabu cha uzima, maana utakuwa umefanya kitu kizuri, kumsaidia yule ambaye hakuwa na uwezo, kumfikiria mtu ambaye ako kwenye shida. Bwana asifiwe sana wapendwa. Natamani kwamba siku moja tufanye mapenzi ya Mungu, tuimarike na tupate kubarikiwa. Huenda tulikuwa tunakosa baraka, tunakosa kuendelea kwa sababu hatutendi haki. Hatuhurumii wendawazimu, hatuhurumii mayatima, hatuhurumii wote ambao hawajiwezi.
Tutakapo tafakari na kubadilika, basi tutaishi na tutaponya roho zetu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wetu, Mungu wetu na Baba yetu, nainua jina lako juu zaidi Bwana, ni kwa ajili ya neno hili ambalo Bwana umelileta. Yesu, limeweza kuniguza moyo wangu na natumai kwamba limeguza hata moyo wa mpendwa ambaye amelisikiliza. Baba, kila nafsi iliyosikiliza neno hili, kila roho iliyosikiliza neno hili Baba, na itafakari na iombea kwamba Bwana na itende mapenzi yako na ipone ipate kuishi jinsi ambavyo alisema kwamba na roho yoyote ambayo itatenda haki itaishi. Baba, naomba uzima katika roho zetu, tutende haki machoni pako Yesu, tukakufurahishe Bwana, ndiposa Baba hata itakapofika siku ya hukumu Bwana, tuwe wale ambao Baba tutapata kuingia katika ufalme wako ambao ulitutengea tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Mapenzi yako Bwana atimike maishani mwetu, tusaidie Bwana kutenda haki yako. Roho Mtakatifu atuongoze, tusaidie kurekebika Bwana. Tunatubu makosa yetu na dhambi zetu Baba, tumegundua kwamba tumetenda makosa machoni pako Baba. Naomba msamaha ni kwa ajili yangu na ni kwa ajili ya ndugu hawa wote Baba, tusamehe, turejeshe Bwana, tunataka kuishi tena katika jina lako lenye nguvu. Asante Mtakatifu wa takatifu, kila uasi, makosa na dhambi zote ambazo Baba tumezifanya, naomba msamaha Yesu, ukapate kuwasamehe na kufariji wote kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tukubali tena, tupokee viganjani mwako Yesu Kristo, tufanye haki yako, naye Baba tukubali kukufurahisha. Baba, utakapotusamehe na kuturejesha, nasi Baba tutafurahi na kusema ni asante. Pokea sifa zako Yesu Kristo, maana Baba unatenda, unarejesha na unabadilisha maisha yetu, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini, amen. Wapendwa, tafakari maandiko haya utakapoenda kulala, tafakari. Kisha utakapopata jibu, utakapojielewa, enda kwa magoti yako mwenyewe kwa wakati wako, omba Mungu msamaha wewe mwenyewe kwa magoti yako, kiri kwa kinywa chako na uanze kubadilisha mienendo yako, ufanye mambo ambayo yanampendeza Mungu, upate kuiponya roho yako isikufe. Na Mungu amani yu tayari kutupokea, maana anasema kwamba turudi tukaishi. Nawatakia usiku mwema uliojaa baraka na fanaka zote za kila aina na ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Shalom.